Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV. Dunia Ina Mambo TV nakuletea vitu moto moto, vitu hot cake. Kitu nakuletea au kitu nakueleza. Yes, vile vifaa ilipanda, vile ushuru ilipitishwa na MP ya Wakenya, ikiwa ni MP wa Kenya Kwanza, ikiwa ni MP wa Kenya Kwisha, ikiwa ni MP Azimio, ikiwa ni MP ya Kuzimia, walipitisha bill ambayo ililetwa kwa parliament mbele yao, wananchi yao walikataa, wananchi yao wanalalamika, lakini wote wamekubali hiyo bill ipite, wamekubali hiyo vifaa ipite ili watu wapate pesa. So wamepitisha. Watu kama sekta ya matatu wamekaa chini wakasema hao pia wanapandisha bei ya nini? Bei ya matatu, bei ya transport, bei ya nauli ya matatu wamesema wanapandisha. Hiyo ni moja ya one of transport imeanza kupanda. Haya, kuna wale wengine pia watapandisha matransport ya goods, kuna wale pia watapandisha matransport ya vitu tofauti tofauti, na transport vitu zake kisha panda, pia ujue hizo vifaa zinaletwa pale, lazima pia ipande bei ile jamaa apate kitu. Kuna wale wanasema si mahindi imeiba mahindi, wamelima mahindi Uasin Gishu, wameimba mahindi sijui wapi wapi, wameiba mahindi imekuwa tayari wapi wapi. Hizo mahindi kutoka kwa shamba, au kuleta kwa soko, you need transport, na that transport need nini? Fuel, na that fuel umeongezwa percentage yake. So hiyo mahindi ikipita kwa soko itakuwa ni bei nafuu? Hao hiyo mahindi itakuwa bei nafuu?